الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف حفظه الله: باب في بدء صيام اليوم ونهايته. Mlango huu ni katika kuelezea mwanzo wa siamu ya siku na mwisho wake, mwanzo wa kufunga na mwisho wake katika kila siku. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Mmehalalishiwa katika usiku wa saumu kuwaingilia wake zenu, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah amejua kwamba nyinyi mlikuwa mkizikhini nafsi zenu. Fataba alaikum, akakusameheni. Wa afa ankum, na akakusameheni. Falana bashiruhunna, sasa hivi bashiruhunna, yani vaeneni nao wajamiini wanawake katika usiku wa saumu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tafuteni yale aliyokuandikieni Allah. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhayti alaswadi min alfajri, kuleni na mnywe mpaka ikubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi ambapo ni alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni saumu mpaka kuzama kwa jua. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, hadhihi rukhsatun min Allah ta'ala lilmuslimin, hii ni ruhusa kutokana na Allah mtukufu kwa Waislamu. Wa raf'u lima kana alayhi al-amru fi ibtida'i al-islam, na ni kuondosha mambo yalivyokuwa katika mwanzo wa Uislamu. Fa innahu kana idha aftara ahaduhum innama yahillu lahu al-aklu wash-shurbu wal-jima' ila salati al-isha au yanamu qabla dhalik. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa mmoja wao akifungua saumu inakuwa halali kwake kula na kunywa na kujame mpaka sala ya Isha bas, au yanamu qabla dhalik, au akilala kabla ya hapo, ndiyo mwisho pale. Akishalala basi haruhusi tena kula, au baada ya sala ya Isha mtu haruhusi tena kula na kunywa na jimaa mpaka usiku mwingine wa siku nyingine. Yaqul famata nama au salla al-ishaa haruma alayhi at-ta'amu wash-sharabu wal-jimaa ila al-lailati al-qabila. Umeiona sio? Umepaona? Famata nama, popote atakapolala mtu au salla al-isha au akisali isha, ni haramu kwake kula na kunywa na kujame mpaka usiku unaofuatia. Hii ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Mwanzo wa Uislamu, mtu akishafungua pale maghrib jua linapozama mpaka mwisho wa kula na kunywa na kujame ni sala ya Isha. Akishasali sala ya Isha basi hakuna tena kula, kunywa, kujame mpaka usiku mwingine. Na hivyo hivyo akilala, akishalala akiamka haruhusi tena kula au kunywa au kujame mpaka usiku wa siku ya pili. Fawajadu min dhalika mashaqqatan kabira, wakapata kwa hilo uzito mkubwa wa Islamu. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya hii ya Suratul Baqara aya ya 187. Fafarihu biha farahan shadida, Waislamu wakafurahi furaha kubwa. Haithu abaha Allahu al-akla wash-shurba wal-jimaa fi ayi al-layli shaa as-saim, wakati Allah amewahalalishia kula na kunywa na kuwajamia wake zao Katika usiku wote anapotaka mwenye kufunga, ila an yatabayyana dhiya'u sabah min sawadi llail, mpaka ubainike weupe wa asubuhi au mwangaza wa asubuhi kutokana na weusi wa usiku. Kishafika alfajiri ya kweli, pale ni mwisho wa kula na kunywa na kujamii. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, fatabayyana min al-ayati al-karima tahdidu as-sawmi al-yawmi bidayatan wa nihaya, ikabainika kutokana na aya hii tukufu tahdidi ya saum, mpaka wa saum wa siku, mwanzo na mwisho. Kwa aya hii ndiyo imebainisha mpaka wa siku ya kila siku ya kufunga, kuanzia mwanzo wa saumu mpaka mwisho wake. Yaqul fabidayatuhu min tulu'i alfajri thani, mwanzo wa kufunga ni tangu kutokeza kwa alfajiri ya pili. Alfajiri ya pili, alfajiri ya kweli ikishatokeza pale ni mwanzo wa saum, mwanzo wa kufunga. Wa nihayatuhu, mwisho wake, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Jua likishazama pale ni mwisho wa saum, mtu anatakiwa ale, anywe, ajame ila alfajiri thani. Kwa hiyo aya hii ndio imebainisha mwanzo wa kufunga na mwisho wake. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa fi ibahatihi ta'ala al-akla wash-shurba ila tulu'i al-fajri dalilun ala istihbabi as-suhur, katika kuhalalisha kwake Allah mtukufu kula na kunywa mpaka kutokeza kwa alfajiri ya kweli, hii ni dalili ya kwamba ni dalili ya sunna ya kula daku, ni dalili ya sunna ya kula daku. Fa fi sahihain an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwani katika daku kuna baraka. Tasahharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwani katika daku kuna baraka. Kwa hiyo mwanzo wa Uislamu ilikuwa kuna hukumu hiyo kwamba mtu anapofungua ikifika akishasali sala ya Isha hana ruhusa tena ya kula na kunywa na kujame. Kisha Allah alipoteremsha aya hii ikawa ni ruhusa ya juzu baada ya kuzama kwa jua kula na kunywa na jimaa ila tului alfajri thani. Ikishachibuka alfajiri ya kweli pale ni mwanzo wa kufunga na ni mwisho wa kula. Waqad warada at-targhib bis-suhur atharun kathira, zimekuja katika kupendekesha jambo hili la daku, zimekuja athari nyingi zinazopendekesha jambo la kula daku, walau bijur'ati ma, japokuwa kwa tama la maji. Hata kama tama la maji mtu akinuia kwamba ndiyo daku anapata thawabu za kula daku. Wayustahabu taakhiruhu ila waqti infijari alfajr, na ni sunna kuchelewesha kula daku mpaka wakati ule wa mwisho wa usiku ambao ni karibu kutokeza alfajiri, pale ndiyo mwisho wa kula. Ni sunna acheleweshe kula daku mpaka mwisho wa usiku. Yaqulu Sheikh, walau istayqadha al-insanu wa alayhi janaba au tahurat al-haidhu qabla tulu'i al-fajri fa innahum yabda'una bis-sahur wa yasumun wa yuakhiruna al-ightisala ila ba'da tulu'i al-fajr. Lau mtu akiamka na ana janaba au tahurat al-haidhu qabla tulu'i al-fajr, alitaharika mwanamke mwenye hedhi kabla ya kutokeza kwa alfajiri, fa innahum yabdauna bisuhur wa yasumun, wao wataanza kula daku na watafunga. Wayuakhiruna lightisala ila ba'da tulu'i alfajr, na watachelewesha kuoga mpaka baada ya kutokeza alfajiri. Hii ndiyo hukumu ya mtu akiamka na ana janaba au mwenye hedhi akitoharika kabla ya kutokeza alfajiri, anatakiwa aanze kula daku Ili apate suna ile ya kula daku, halafu aanze kufunga, halafu ndiyo aoge. Kama ataoga kabla alfajiri ni aula, lakini akichelewesha mpaka akaoga baada tului alfajri, pia saumu yake ni sahih, wala basa bidhalik. Wa baadhu nnas yubakkiruna bitasahur, na baadhi ya watu wanakula daku mapema, liannahum yasharuna mu'dhama al-layl, kwa sababu wao wanakesha usiku mzima. Thumma yatasaharun, kisha wanakula daku. Wayanamuna qabla alfajri bisaat, na wanalala kabla alfajiri kwa masaa kadhaa. Wa baadhu nnas yubakkiruna bitasahur, akusudia wanachelewesha hii. Baadhi ya watu wanachelewesha kula daku kwa sababu wanakesha mu'dhama al-layl, usiku mzima wanakesha. Thumma yatasaharun, kisha wanakula daku. Wayanamun, na wanalala kabla alfajiri bisaat, kabla alfajiri kwa masaa kadhaa. Wa haulai qad irtakabu iddata akhta, hawa wamefanya makosa mengi. Awalan liannahum samu qabla waqti siyam, kwa sababu wao wamefunga kabla ya wakati wa kufunga, wamekula daku halafu wakalala kabla alfajiri bisaat. Hawa wameanza kufunga kabla ya wakati wa kufunga. Thaniyan, yatrukuna salata alfajri maa aljamaa, hawa wanaacha sala alfajiri pamoja na jamaa, kwa sababu usiku mzima wamekesha, halafu baada ya kula daku wakalala kabla alfajiri kwa saa moja au kwa masaa mawili, wakalala moja kwa moja, sala alfajiri ikawapita. Kwa hiyo hawa wanapata madhambi ya kuacha sala alfajiri pamoja na jamaa. Fayasuna Allaha bitarki ma aujaba Allahu alaihim min salati aljamaa, wanamwasi Allah kwa kuacha jambo alilowajibishia ambalo ni sala ya jamaa. Hawa watakuwa wameacha sala ya jamaa, na sala ya jamaa ni lazima, kwa hiyo wanapata madhambi. Thalithan, rubbama yuakhiruna salata alfajri an waqtiha fala yusallunaha illa ba'da tulu'i shams. Kosa la tatu ni kwamba pengine wanachelewesha sala alfajiri kuitoa katika wakati wake, kwa hiyo wanaisali, hawaisali isipokuwa baada ya kutokeza jua, saa 12:30, saa 1 jua lishatoka, ndio wao wanaamka na kusali sala alfajiri. Wa hadha ashaddu jurman wa a'dhamu ithma, na hili ni kosa kubwa na madhambi yake ni makubwa. Qala Allahu ta'ala, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali ni ya wale wenye kusali ambao wanachelewesha sala zao, sala zao hawazisali katika wakati wake, wanasali nje ya wakati. Adhabu kali ni ya hao. Kwa hiyo hawa ni kwamba wana makosa matatu makubwa ambayo yote yana madhambi. Kubwa lao ni kukosa sala ya jamaa ya alfajiri. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wala budda an yanwiya siyama alwajiba min al-layl, ni lazima anuie saumu ya wajibu usiku. Anayefunga lazima anuie usiku kwamba kesho anafunga, kabla ya alfajiri anuie kwamba kesho anafunga. Hii ni saumu ya wajib, saumu ya lazima, lazima anuie usiku. Tumesema man lam yubayiti siyama min al-layl fala siyama lahu, asiyeilaza nia kutoka usiku hana saumu. Manake asiponuia usiku kabla alfajiri saumu ya wajib, basi hana saumu. Ndio wala budda an yanuia siyama alwajiba min al-layl, lazima anuie saumu ya wajib kutoka usiku. Falau nawa siyama Walam yastayqidh illa ba'da tulu'i alfajri fa innahu yumsiku wa siyamuhu sahihun tamun insha Allah. Lau alinuia saumu na asiamke mpaka baada ya kutokeza alfajiri, huyo atajizuilia na saumu yake ni sahihi yenye kukamilika insha Allahu taala. Kwa hiyo muhimu ni kwamba saumu ya wajib lazima anuie usiku. Ama saumu ya sunna yajuzu kunuia asubuhi, yajuzu kunuia asubuhi saumu ya sunna kama alivyokuwa akifanya Mtume sallam. Mtume ilikuwa akiamka asubuhi anamuuliza ahali yake, je, kuna chakula chochote chakula? Akiambiwa hakuna, asema basi ninafunga leo. Kama hakuna chakula asubuhi, basi ana saim, anafunga asubuhi. Hii ni saumu ya sunna, mtu anaweza akanuia asubuhi kabla zawal. Lakini saumu ya faradhi ya lazima ni lazima kunuia usiku. Na nia kama inavyoelezwa mara nyingi, nia mahali pake ni moyoni. Mahali pa nia ni moyoni, kwamba unanuia tu moyoni kwamba kesho utafunga. Hii ndiyo nia. Na kutamka nia ni bid'a kama wanavyosema maulama. An-niyatu mahalluha alqalbu wan-nutqu biha au wat-talaffudhu biha bid'atun dalala. Kuitamka nia ni uzushi tena upotevu. Hakuna kusema nawaitu fardha ghadin an asuma ghadin an adai fardhi Ramadhan, hilo ni uzushi. Hakuna hata hadithi moja inayosema hivyo. Kwa hiyo nia ni moyoni, swala ni hivyo hivyo, saumu ni hivyo hivyo, zaka ni hivyo hivyo. Hakuna kutamka nia, isipokuwa imekuja katika haji, labbaik allahumma umra, labbaik allahumma hajja, imekuja nia ya kutamka katika haji. Ama ibada nyingine nia ni moyoni. Thumma yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa yustahabbu ta'jilu al-iftar idha tahaqqaqa ghurub ash-shams, ni sunna kuharakisha kufungua akihakikisha kuzama kwa jua. Mtu akishahakikisha kwamba jua limeshazama, basi ni sunna afungue saum. Wa yustahabbu ta'jilu al-iftar idha tahaqqaqa ghurub ash-shamsi, ni sunna kuharakisha kufungua akihakikisha kuzama kwa jua, bimushahadatiha, kwa kuliona kwamba jua limeshazama, au ghalaba ala dhannihi, au ilishinda katika dhana yake, ilighilibu katika dhana yake, bikhabari thiqa, kwa habari ya mtu mwenye kutegemewa, biadhanin au ghairihi, kwa adhana au kwa jambo jingine. Kama kuna mtu anamtegemea, anajua masala ya jua kuzama, akamwambia jua tayari limezama, afungue haraka haraka, ndiyo sunna, hata kama kabla ya adhana. Hata kama kabla ya adhana, maadamu amehakikisha kwamba jua limeshazama, sio lazima kungojea adhana, ni sunna aharakishe kufungua. Fa'an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitra, hawataacha kuwa watu katika kheri muda wa kuharakisha kufungua. Maana watu wakiharakisha kufungua ndipo watakuwa katika kheri, ama wakichelewesha kufungua watakuwa katika kinyume cha kheri ambayo ni shari. Kwa hiyo ni sunna kuharakisha kufungua mtu akihakikisha kwamba jua limeshazama. Lakini kama hajui kwamba jua limezama au bado, hapo sasa itabidi angojee adhana. Hapo itabidi angojee adhana au habari ya mtu mwingine yoyote ambaye anamtegemea ukweli wake. Waqala sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, inna ahabba ibadi ilayya a'jaluhum fitra. Hii ni hadithu al-Qudsi. Allah anasema hakika waja wangu ninaowapenda sana ni wale wanaoharakisha kufungua. Inna ahabba ibadi ilayya a'jaluhum fitra, hakika waja wangu ninaowapenda sana ni wale wanaoharakisha kufungua. Hapa chini ya Sheikh akhrajahu Tirmidhi min hadithi Abi Huraira wa qala hadha hadithun hasanun gharib. Wasunnatu an yuftira ala rutab, na sunna ni kufungua kwa tende. Sunna ni kufungua kwa tende zile ambazo ziko majimaji. Rutab ni zile tende ambazo ziko majimaji bado hazijakauka, zile zinaitwa rutab, zinakuwa laini, haziwi rangi nyekundu au nyeusi kama hizi za kukauka. Hizi za kukauka zinaitwa tamr, hizi zinaitwa tamr, ama zile zinaitwa rutab. Kwa hiyo sunna kama akipata rutab ndiyo sunna afungue kwa tende. Fa illam yajid, asipopata rutab, fa ala tamr, afungue kwa tende. Tende tamri ndiyo hizi zinazokuja huku kwetu, mara nyingi zinazouzwa madukani ni tamr, ama rutab si sana kupatikana huku kwetu, isipokuwa kwa mtu mmoja mmoja labda nyumbani, lakini madukani zinazokuja zinazouzwa hizi ni tamr. Kwa hiyo sunna ni kufungua kwa tende. Asipopata tende fa ala tamr, ni hizi tende kavu. Fa illam yajid, asipopata fa ala ma, afungue kwa maji. Liqauli Anas radhiyallahu anhu kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuftiru qabla an yusallia ala rutabat, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifungua kabla ya kusali, akifungua kwa rutab. Fa illam takun rutabat, zisipopatikana hizo rutab, fatamarat, hufungua kwa hizi tende kavu. Fa illam takun tamarat, zisipopatikana hizi tende kavu, yusalli hasa hasawati mimma, hupiga matama ya maji. Ndiyo sunna, Sunna kama mtu hana rutab afungue kwa tamr, kama mtu hana tamr afungue kwa maji. Lakini utaona mukhalafa tunaofanya, watu wanafungua kwa bajia, watu wanafungua kwa sambusa, viazi, badala ya kufuata sunna hii ya Mtume, mtu anapata thawabu, anafungua kwa mishkaki. Wengine wafungua kwa mishkaki. Subhanallah. Mtu akifuata sunna anapata thawabu. Ukifungua kwa tende wapata thawabu, ukifungua kwa maji wapata thawabu, lakini wafungua kwa mishkaki yake. Wengine kwa sigara. La haula wala quwwata illa billah. Fungua kwa kitu cha haramu. Badala ya kufuata sunna ukapata thawabu, wafungua kitu cha haramu wapata madhambi. Angalia mukhalafa tunaofanya. Alhadith rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi. Fa in lam yajid rutaban wala tamran wala ma'an aftara ala ma tayassara min ta'amin wa sharab. Asipopata hizo rutab wala tamr wala maji, hapo atafungua kwa chakula chochote kilichosahilika na kinywaji chochote. Yaqulu Sheikh, wa huna amrun yajibu tanbihu alayhi, hapa kuna jambo ambalo ni wajibu kulizindusha. Wa huwa anna ba'dha an-nas qad yajlisu ala ma'idati iftarihi wa yata'asha wa yatruku salata al-maghribi ma'a al-jamaa fi al-masjid. Asema baadhi ya watu hukaa katika maida ya iftari zake na anakula na anawacha sala ya maghrib pamoja na jamaa msikitini. Ile kufungua, yeye anakula kabisa, watu wasali, yeye anakula nyumbani kwake, anawacha sala ya jamaa msikitini, halafu anasali peke yake nyumbani. Fayartakibu bidhalika khata'an adhima, hapo anafanya kosa kubwa. Wa huwa taakhuru anil jamaati fil masjid, kuacha jamaa msikitini. Wayufawitu ala nafsihi thawaban adhima, na jambo hilo pia linamkosesha thawabu kubwa. Wayuarridhuha liluquba, na linamsababishia madhambi. Walmashru'u lisaim an yuftira awalan thumma yadhhabu lissalah thumma yataasha ba'da dhalik, linalotakiwa kwa mwenye kufunga ni kufungua kwanza, kisha aende katika sala, kisha ndiyo ale chakula kile cha jioni baada ya sala.
Hii ndiyo sunna kama alivyokuwa Mtume, kama hii hadithi tuliyoisoma hapa nyuma, kana yuftiru qabla an yusallia ala rutabat, Mtume alikuwa akifungua kabla ya kusali sala ya maghrib. Kwa hiyo mtu akijitia kwamba yeye anatakwa sana, anaswali maghrib na saumu yake, hii ni kwamba amekhalif sunna ya Mtume. Hakuna kusali maghrib huku una saumu hujafungua. Kwa hiyo sunna ni kufungua kabla ya sala ya maghrib, kisha mtu asali, halafu ndipo anapokwenda kula. Wayustahabu an yad'u inda iftarihi bima ahabba, na ni sunna kuomba wakati wa kufungua dua anayoipenda. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna lis-saimi inda fitrihi da'watun ma turaddu, mwenye kufunga wakati wa kufungua kwake ana dua isiyokataliwa. Inna lisaimi inda fitrihi da'watun ma turaddu, mwenye kufunga wakati wa kufungua kwake ana dua isiyokataliwa. Na mwenye kufunga wakati wote, muda wote wa saumu wake ni wakati wa dua, muda wote ule kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye ni sunna aombe na dua yake haikataliwi. Wa min ad-du'a al-waridi an yaqula Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Lakini hadha akhrajahu Abu Daud min hadithi Muadh ibn Zuhra mursala, hadithi hii sio sahihi. Wa kana sallallahu alayhi wasallam idha aftara yaqulu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hii pia haikusihi. Kwa hiyo sunna mtu ni kuomba akiwa na saumu, sawa iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, wakati wote wa saumu ni wakati wa kuomba dua yoyote ya kheri. Ya, dua yoyote ya kheri ni sunna mtu kuiomba wakati akiwa na ibada hii ya saumu. Wa hakadha yanbaghi lilmuslim an yataallama ahkama as-siyami wal-iftar waqtan wa sifa. Asema kama hivi inatakiwa kwa Muislamu kujifundisha hukumu za saumu na kufungua wakati na namna yake, hatta yuaddi siyamahu ala alwajhi almashru' almuwafiq li sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ili atekeleze saumu yake kwa njia inayotakiwa yenye kuwafik sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hatta yakuna siyamuhu sahiha wa amaluhu maqbulan inda Allah, na ili iwe saumu yake ni sahihi na amali yake ikubaliwe kwa Allah. Fa inna dhalika min ahammi al-umur, kwani hilo ni katika mambo muhimu. Qala Allahu ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira, imepatikana kwenu kwa mtume wa Allah kiigizo kizuri kwa yule anayetaraji kukutana na Allah na siku ya mwisho na akamtaja Allah sana. Kwa hiyo ni muhimu Waislamu wasome hukumu za saumu na za kufungua ili wajue sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wazitekeleze. Babun fi mufsidati saum, mlango huu ni katika mambo yanayoharibu saum. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, lisiyami mufsidatun, saumu ina vitu vingi vinavyoharibu saumu. Yajibu ala almuslim an yaarifaha, ni wajibu kwa Muislamu kuvijua vitu hivyo, liyatajannabaha, ili ajiepushe navyo, wayahdhara minha, na tahadhari navyo, liannaha tufattiru saim, kwani vitu hivyo vinamfunguza mwenye kufunga, watufsidu alaihi siyama, na vinamuharibia saumu yake. Wa hadhihi almufattiratu, na vitu hivi vyenye kufunguza, minha, katika hivyo kwanza aljimaa, ni jimaa. Famata jamaa as-saimu batala siyamahu, popote Mwenye kufunga atakapomjami mke wake mchana, saumu yake imebatilika. Walazimahu qada'u dhalika al-yawmi alladhi jamaa fihi, na itamlazim kulipa siku hiyo ambayo alijamii. Wayajibu alayhi ma'a qada'ihi al-kaffara, na litapasa kwake pamoja na kulipa kwake saumu litapasa kafara, alipe kafara kwa sababu amemjami mke wake mchana wa Ramadhani. Wahia, kafara lenyewe itqu raqaba, ni kumwacha huru mtumwa. Fa in lam yajid raqaba au lam yajid qimataha, asipopata mtumwa wa kumwacha huru au hakupata thamani yake, fa alayhi an yasuma shahraini mutatabi'aini, anawajibika kufunga miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati' siyama shahrain mutatabi'ain, asipoweza kufunga miezi miwili mfululizo, bi an lam yaqdir ala dhalika li'udhrin shar'iyyin, kwa kutoweza hilo kwa udhuru wa kisheria, fa alayhi an yut'ima 60 miskina, anawajibika kuwapa chakula maskini 60. Likulli miskinin nisfu saa, kila maskini nusu ya pishi, yani takriban kilo kasrobo hivi, ha? Nusu kilo moja na kitu kidogo hivi, sababu saa ni kilo 2 na robo takriban, kilo 2 na nusu au na robo. Kwa hiyo nusu ya pishi ni kilo moja na saa ni kilo 2 na robo, pishi ni kilo 2 na robo. Sasa huyo atatoa nusu pishi ya kila maskini, kwa itakuwa ni kilo na nusu, kilo na gramu 25. Sasa ndio. Naam. Kwa hiyo likulli miskini nisfu saa min at-ta'ami al-ma'kuli fil balad, katika kile chakula kinacholiwa pale mjini. Hii ndiyo kafara la mwenye kujamii mke wake kwa makusudi mchana wa Ramadhani, kwa makusudi mchana wa Ramadhani. Pili, katika yanayoharibu saum, inzalul manii, ni kutoa manii bisababi takbilin au lamsin au istimna'in au tikrari nadhar, kwa sababu ya kumshumu mke wake au kumshika au kujitoa manii hayo au kukariri kuangalia mwanamke, kukariri kuangalia mwanamke kwa makusudi mpaka yakatoka yale manii yake, hapo saumu yake imeharibika. Yaqul fa idha hasala shay'un min dhalik, likipatikana lolote jambo katika hayo, fasada saumuhu, saumu yake imeharibika. Wa alayhi alqada'u, na anawajibika kuilipa tu biduni kafara. Wa alayhi alqada'u faqat biduni kafara, anawajibika kulipa bila kafara. Lianna alkafarata takhtassu biljimaa, sababu kafara hili linahusu kwa jimaa, kitendo kile cha ndoa mtu akikifanya katika mchana wa Ramadhani ndio analipa makafara haya. Lakini jambo mengine ambayo yanafunguza saumu ni kulipa saumu tu bila kafara. Wanaimu idha ihtalama faanzala fala shay'a alayhi wa siyamuhu sahih, mtu mwenye kulala akiota, faanzala, akatoa manii kwa kuota ile ndani ya kusingizi, fala shay'a alayhi, hakuna dhambi juu yake, wa siyamuhu sahih, na saumu yake ni sahih. Lianna dhalika waqa biduni ikhtiyari, sababu hilo limetokea bila khiari yake. Lakini yajibu alayhi lightisalu min aljamaa, lakini ni wajibu min aljanaba, lakini ni wajibu juu yake kuoga janaba. Huyo aliyeota mchana wa Ramadhani yakatoka manii, ni lazima aoge janaba na saumu yake aendelee nayo ni sahihi.
Katika yanayoharibu saumu, al-aklu au shurbu mutaammida, kula au kunywa hali ya kukusudia, kula au kunywa hali ya kukusudia. Liqaulihi ta'ala, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyama min al-layl, kuleni na kunywa mpaka ubainike uzi mweusi kutokana na uzi mweupe kutokana na uzi mweusi ambapo ni alfajiri, kisha kamilisheni saumu mpaka kuzama kwa jua. Amma man akala wa shariba nasia, ama aliyekula akanywa hali ya kusahau, fa inna dhalika la yuathiru ala siyamihi, hilo haliathiri saumu yake. Kama mtu amekula kwa kusahau au amekunywa kwa kusahau, saumu hiyo haiathiri saumu yake, ni sahihi. Wa fil hadith, man nasiya wa huwa saim fa akala au shariba falyutimma sawma fa innama at'amahu Allahu wa saqah, mwenye kusahau na huku amefunga akala au akanywa, falyutimma saumahu, aitimize saumu yake, aikamilishe. Fa innama at'amahu Allahu wa saqah, kwani Allah ndiye aliyesababisha ale au aliyesababisha anywe. Kwa hiyo jambo la kusahau ni kwamba limeondolewa katika sheria. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Kwa hiyo mtu akisahau akila au akinywa aendelee na saumu yake, na saumu yake ni sahihi wala hailipi. Wa mimma yuftiru saim, na katika mambo yanayofunguza mwenye kufunga, isalu lmai wa nahwihi ila aljawf an tariqi al-anf. Maulama wamekhtalifiana katika jambo la jimaa kwa kusahau. Katika jambo la jimaa kwa kusahau, hapa maulama wamekhtalifiana. Wengine wanasema haiwezekani kitendo cha jimaa mtu akifanye mwanzo mpaka mwisho halafu iwe amesahau. Wengine wanasema haiwezekani, lakini wengine wanasema inawezekana mtu akusahau pia akafanya kitendo kile mpaka akamaliza ndo akumbuka kwamba alikuwa na saumu, inawezekana. Kwa hiyo maulama wamekhtalifiana katika jambo hilo. Wengine wanasema haiwezekani kusahau, wengine wanasema la, inawezekana. Na pia kama ni kwa kusahau anasamehewa, saumu yake ni sahihi wala hana kafara, lakini hiyo ni wote wawili wamesahau. Sasa hapo ndio palipo na question mark. Wote wawili wamesahau kwamba wamefunga mwanzo mpaka mwisho wamemaliza, tumefunga leo. Kama wamesahau kweli, Allah atawasamehe kama ni kweli. Na pia maulama pia wakakhtalifiana tena katika kafara lile, atoe nani? Watoe wote mume na mke au atoe mume peke yake? Maulama wakhtalifiana, lakini wakasema rajih, kauli yenye nguvu ni kwamba mume ndiye anayewajibika kutoa kafara, sio mke. Ni mume.
Mtu na mke pamoja au mtu na mke?
Kafara moja tu, kafara moja tu. Wa mimma yuftiru saima isalu lmai wa nahwihi ila aljawf an tariqi al-anf, katika wanaomfunguza mwenye kufunga kuingiza maji na mfano wake ndani kwa njia ya pua. Wa huwa ma yusamma bisaut, na hii ndio inaitwa saut, ile dawa ya pua, dawa ya kunusa, kuingiza maji na mfano wake ndani, an tariqi al-anfi, kwa kupitia njia ya pua. Wa huwa ma yusamma bisaut. Kwa hiyo kupitisha maji kwa njia ya pua kwa makusudi mtu anafungua. Kinyume cha ile dawa ya kunusa, ile haifunguzi, sababu ile si maji wala si chakula, ile ni hewa tu. Ile ni hewa tu, haifunguzi. Wa akhdhu almughadhi an tariqi alwarid, pia na kutia sindano ya chakula Kwa njia ya warid, mshipa ule wa warid, kutia sindano ya chakula au kutia chakula kwa njia ya warid, mshipa wa waridi ulioko hapa katika shingo, hii pia inafunguza. Wa haqnu dami fi saim, wa haqnu dami fi saim, na kumpiga sindano kwa mwenye kufunga. Kullu dhalika yufsidu sawmahu li'annahu taghdhiyatun lahu, hii yote inamfunguza mwenye kufunga kwa sababu ni kumtia chakula, yani sindano ya chakula, sio sindano ya dawa. Hii ni sindano ya chakula, kumtia sindano ya chakula mwenye kufunga, yote haya yanaharibu saumu yake. Li'annahu taghdhiyatun lahu, ni kumpa chakula yule. Ama sindano ya dawa, mtu ana homa akapigwa sindano, saumu yake haikubatilika kwa sababu ile ni sindano ya dawa. Ama sindano ya kumtia maji au kumtia chakula, moja kwa moja hizi zinabatilisha saumu. Nasema wa min dhalika aidan haqnu saimi bil ibari almughadhiya, kumpiga sindano mwenye kufunga kwa sindano zenye za kutia chakula. Liannaha taqumu maqama at-ta'am, sababu sindano hizi zinakaa mahali pa chakula. Wadhalika yufsidu siyam, kwa hiyo hilo linafunguza, linaharibu saumu. Amma al-ibaru ghairu al-mughadhiya, ama sindano zisizokuwa za kutia chakula, fayambaghi lisaimi aidan an yatajannabaha, anatakikana mwenye kufunga pia ajiepushe nazo, muhafadhatan ala siyamihi, kwa ajili ya kuhifadhi saumu yake. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk, wacha linalokutia shaka ufanye lisilokutia shaka. Wayuakhiraha ila al-lail, acheleweshe zile sindano mpaka usiku. Anasema hizi sindano ambazo si za kutia chakula, pengine ni za dawa, pia mtu anatakiwa ajiepushe nazo, pamoja kwamba hazifunguzi, lakini pia mtu anatakiwa ajiepushe nazo mpaka usiku. Na mgonjwa anaruhusiwa kula, mgonjwa anaruhusiwa kula, haina haja kwenda kutafuta masindano na nini ili kumtia dawa na huku ana saumu, sio lazima. Saim anatakiwa afungue, halafu aje ailipe baada ya Ramadhani saumu yake. Nne katika anaofunguza mwenye kufunga, ikhraju dami minal badan, kutoa damu katika mwili, kutoa damu katika mwili, bihijamatin, kwa hijama, kuumika, au fasdin, au kugonga mshipa, au sahbi damin liyatabarraa bihi, au kutoa damu ili apate kufanya tabarru, kusaidia, liisafi maridhin, kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa. Fayuftiru bidhalika kullihi, atafungua kwa hayo yote. Swala la hijama, imekuja hadithi kwamba Mtume alifanya hijama wa huwa saim. Kwa hiyo yajuzu kufanya hijama na huku mtu amefunga, lakini akijiona kwamba ana nguvu, sababu hijama ni kutolewa damu ile chafu. Kwa hiyo mtu akidhoofika baada ya kufanywa hijama hatakiwi afunge, lakini kama mtu ana nguvu zake baada ya kufanya hijama, yajuzu kufunga, yajuzu kuendelea na saumu yake. Amma ikhraju damin qalilin kalladhi yustakhraju litahlil fahadha la yuathiru ala siyam, ama kutoa damu chache kama damu inayotolewa kwa ajili ya kupima, mtu anapimwa malaria, anatolewa damu kidogo tu, fahadha la yuathiru ala siyam, hii haiathiri saumu. Wakadha khuruju dami bighairi ikhtiyarihi, vile vile kutoka damu bila khiari yake, biruafin, kwa sababu ya ruaf. Ruaf ni ile damu ya pua inayotoka, au jurhin, au jeraha limetoka damu, Au khali'i sinnin, au kwa kung'oa jino. Fahadha la yuathiru ala siyam, hii pia haiathiri saumu. Damu inayotoka kwa kung'oa jino au damu inayotoka katika pua au kwa jeraha, hii haiathiri saumu, saumu yake ni sahihi, anaendelea nayo. Wa min almufattirat, na katika vitu vinavyofunguza saum, attaqayyu, ni kujitapisha. Wa huwa istikhraju ma fi almaida min ta'amin au sharabin an tariqi alfami mutaammida, ni kutoa chakula au kinywaji kilicho katika maida, min ta'amin au sharabin, kwa njia ya mdomo, kutoa kilicho katika maida, chakula au kinywaji, kukitoa kwa njia ya mdomo, mutaammidan, hali ya kukusudia. Fahadha yuftiru bihi saim, hili anafungua mwenye kufunga ikiwa ni kwa makusudi. Ikiwa anajitapisha kwa makusudi, hapo anafungua. Ama kutapika tu moyo labda roho imemchafuka, imechafukwa na moyo akatapika, hii hafungui. Lakini akijitapisha kwa makusudi, hapo hakuna saumu. Ndio anasema amma idha ghalabahu alqai'u, ama yakimshinda matapishi, wa kharaja biduni ikhtiyarihi, yakatoka bila khiari yake, fala yuathiru ala siyamihi, hii haiathiri saumu yake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man dhara'ahu alqai'u falaysa alayhi qada, mtu ambaye yamemshinda matapishi huyu hana kulipa saumu. Wa man istaqaa amdan falyaqdi, na mwenye kujitapisha kwa makusudi huyu na alipe saumu hiyo. Yaqul wa maana dharahu alqai'u ay kharaja biduni ikhtiyarihi, yalitoka limatapishi bila khiari yake. Wa maana qawlihi istaqaa ay ta'ammada alqai'a, alikusudia kutapika. Huyu ndio ambaye saumu yake imebatilika, aliyekusudia. Wayambaghi an yatajannaba as-saimu aliktihala wa mudawata al-ainain biqatratin au bighairiha waqta as-siyam muhafadhatan ala siyami. Anatakikana ajiepushe mwenye kufunga aliktihal, kujitia wanja, wa mudawata al-ainain, na kutibu macho, biqatra, kwa dawa ile ya matone, au bighairiha, au kwa dawa nyingine, wakta siyam, ajiepushe hivyo katika wakati wa kufunga, muhafadhatan ala siyamihi, hali ya kuihifadhi saumu yake. Wanja haufunguzi, dawa ya matone haifunguzi, lakini pia anatakiwa, anasema shekhe, ajiepushe mtu na dawa hizo, pamoja na kwamba hazifunguzi, hazifunguzi dawa za matone, akizitia katika macho yake haifunguzi, hata kama atapata ladha, hata kama ile ladha itaingia katika koo yake pia hafungui. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wala yubalighu fil madmadhati wal istinshaq, wala asizidishe katika kusukutua na kutia maji katika pua wakati wa kutawadha akiwa ana saum, asizidishe sana kusukutua na kutia maji katika pua. Li'annahu rubbama dhahaba alma'u ila jawfihi, kwa sababu pengine huenda maji yakaingia ndani ya tumbo lake akizidisha ile kusukutua. Qala sallallahu alaihi wasallam, wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima, zidisha katika kutia maji katika pua isipokuwa ukiwa umefunga, hapo usizidishe sana kutia maji katika pua. Wasiwaku la yuathiru ala siyam, kupiga mswaki hakuathiri saum, bal huwa mustahabun wa muraghabun fihi lisaimi wa ghairihi, bali kupiga mswaki ni sunna na kunapendekeshwa kupiga mswaki lisaimi wa ghairihi, kwa mwenye saumu na asiyekuwa mwenye saumu, fi awali nahari wa akhirihi ala sahih, mwanzo wa mchana na mwisho wake juu ya kauli sahihi. Kupiga mswaki ni sunna wakati wowote kwa saim wa ghairi saim. Walau tara ila halqihi ghubarun au dhubabun lam yuathir ala siyamihi, lau uliruka ukaingia katika koo lake vumbi au dhubab, nzi, lam yuathir ala siyamihi, hakuathiri katika ile saumu yake. Ghubar, vumbi liliingia katika koo lake, au vumbi la unga, au dhubab, nzi aliingia, haathiri katika saumu yake, kwa sababu imeingia bila khiari yake. Kama ni huo unga au huyo nzi ameingia bila khiari. Hakuna mtu anayekula nzi akafunua mdomo atafuta nzi amle, hakuna anayefanya hivyo, isipokuwa bahati mbaya ilikuwa akizungumza akaingia kwa bahati mbaya nzi au mdudu yoyote, hakufungua, saumu yake ni sahihi. Wayajibu ala saim ijtinabu kadhib wa ghiba wa shatm, na ni wajibu kwa mwenye kufunga kujiepusha na urongo na kusengenya na kutukana wakati wa saumu yake. Wa insabahu ahadun au shatamahu falyaqul inni saim, yoyote akimtukana amwambie mimi nimefunga, yani asimrudishie yale matusi, asimrudishie matusi, bali amwambie inni saim, mimi ni mwenye kufunga. Yaqul fa inna ba'dha an-nas qad yashulu alayhi tarku at-ta'ami wash-sharab walakin la yashulu alayhi tarku ma'tadahu min al-aqwal wal-af'ali ar-radi'a. Asema kwani baadhi ya watu huwa ni wepesi kwake kuacha kula na kunywa, kuacha chakula na kinywaji ni wepesi, lakini sio wepesi kwake kuacha maneno mabaya aliyoyazoea au vitendo vibaya alivyovizoea. Inakuwa ni urahisi kuacha kula na kunywa, lakini kuacha maneno machafu kwake mtu sio rahisi. Kwa hiyo ni haramu maneno machafu katika wakati wa saum na katika isiyokuwa wakati wa saumu, kutukana, kusengenya, urongo, hivi ni vitu ambavyo vinaondosha thawabu za mwenye kufunga. Walihadha qala ba'dhu salaf ahwanu siyami tarku at-ta'ami wash-sharab, saumu nyepesi sana ni kuacha kula na kunywa. Hii ni saumu nyepesi sana, lakini ile saumu ya kuacha maneno machafu na vitendo vichafu, hili ni jambo zito katika saumu. Fa'ala almuslim an yattaqiya Allaha wa yakhafahu wa yastash'ira 'azamata rabbih wattila'ahu alayhi fi kulli hinin wa ala kulli hal. Ni juu ya Muislamu kumcha Allah na kumwogopa na kuhisi adhamata rabbihi, utukufu na ukubwa wa Mola wake, wattila'ahu alayhi, na kuhisi kumjua kwamba Allah anamjua na anamuona, fi kulli hinin, katika kila wakati, wa ala kulli hal, na katika kila hali. Fayuhafidhu ala siyamihi min almufsidat walmunqisat, kisha ahifadhi saumu yake na vitu vyenye kuiharibu na vitu vyenye kupunguza thawabu. Liyakuna siyamuhu sahiha, ili iwe saumu yake ni sahihi. Lakini hili ni jambo zito kwa Waislamu kuacha urongo, kuacha kusengenya, kuacha kutukana, ni jambo zito. Lakini hivyo hivyo Waislamu wanatakiwa wajitahidi, wafanye pupa kujitahidi kuacha urongo pamoja na uzito wake.
Wayambaghi lisaim an yashtaghila bidhikri llah wa tilawati alquran, inatakikana kwa mwenye kufunga kushughulika na kumtaja Allah na kusoma Quran, walikthari minan nawafil, kukithirisha mambo ya sunna, sala za sunna na ibada za sunna. Faqad kana salafu idha samu jalasu fil masajid, walikuwa watu wema waliopita wakifunga wanakaa misikitini. Waqalu nahfadhu saumana wala naghtabu ahada, wanasema tunahifadhi saumu zetu na hatumsengenyi yoyote. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah, asiyewacha maneno mabaya na vitendo vibaya, huyu hana kwa Allah haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Wadhalika liannahu la yatimu at-taqarrubu ila Allah ta'ala bitarki hadhihi ash-shahawati al-mubaha fi ghairi halati as-siyam illa ba'da at-taqarrubi ilayhi bitarki ma harrama Allahu alayhi fi kulli hal min al-kadhib wadh-dhulmi wal-udwani ala an-nas fi dimaihim wa amwalihim wa a'radihim. Haikamiliki kujikurubisha kwa Allah kwa kuacha matamanio yenye kuhalalishwa katika isiyokuwa hali ya saum, isipokuwa baada ya kujikurubisha kwa Allah kwa kuacha aliyoyaharamisha katika kila hali, ambayo ni urongo, dhulma, kuwafanyia uadui watu katika damu zao na katika mali zao na katika heshima zao. Ruwiya an Abi Hurairah marfu'an, as-saimu fi ibada ma lam yaghtab musliman au yu'dhihi, mwenye kufunga yuko katika ibada muda wa kutomsengenya Muislamu au kumuudhi. As-saimu fi ibada, mwenye kufunga yuko katika ibada kwa ile saumu yake, ma lam yaghtab musliman au yu'dhihi, muda wa kutomsengenya Muislamu au kumuudhi. Kama hakumsengenya Muislamu basi yuko ndani ya ibada na anapata thawabu, lakini akimsengenya Muislamu mwenzake au akimuudhi, tayari ameondosha na kupunguza thawabu za saumu yake. Wa an Anas, ma sama man dhalla ya'kulu luhuma nnas, hajafunga anaendelea kula nyama za watu. Ma sama man dhalla ya'kulu luhuma nnas, hajafunga anaendelea kula nyama za watu. Kula nyama za watu ndiyo kusengenya watu Fasaimu yatruku ashyaa kanat mubahatan fi ghairi halati siyam, mwenye kufunga anawacha mambo yaliyokuwa ni halali katika isiyokuwa hali ya saum. Famin babin aula an yatruka al-ashyaa allati la tahillu lahu fi jamii al-ahwal, ni aula zaidi kuacha vitu hivyo ambavyo sio halali katika hali zote. Liyakuna fi idadi saimina haqa, ili awe katika idadi ya wenye kufunga kwa haki. Umefahamu? Fasaimu yatruku ashyaa kanat mubahatan fi ghairi halati siyam, mwenye kufunga anawacha mambo ambayo yalikuwa ni halali katika isiyokuwa hali ya saum. Katika isiyokuwa hali ya saum mambo yalikuwa ni halali anayawacha. Famin babin aula an yatruka al-ashyaa allati la tahillu lahu fi jamii al-ahwal, ni katika mlango wa aula kuacha mambo ambayo siyo halali katika hali zote, ili awe katika idadi ya wenye kufunga kwa haki.
Mfahamu msemo huo? Babun fi bayani ahkami alqada'i lisiyam. Mlango huu ni katika kuelezea hukumu za kulipa saum. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, man aftara fi ramadhana bisababin mubah, mwenye kufungua katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu mubah ya halali, kal a'dhari shar'iyya allati tubihu alfitra, kama udhuru za kisheria ambazo zinahalalisha kufungua, au bisababi muharram, au alifungua kwa sababu yenye kuharamishwa, kaman abtala saumahu bijima'in au ghairihi, kama mwenye kubatilisha saumu yake kwa jimaa au jambo jingine la haramu, wajaba alayhi alqada'u, ni wajibu kwake kulipa, liqaulihi ta'ala fa'iddatun min ayamin ukhar, basi ni kulipa katika siku nyingine. Faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Wayustahabbu lahu almubadaratu bilqada liibrai dhimmatihi, na ni sunna kwake kuharakisha kulipa kwa ajili ya kutakasa dhima lake, jukumu lake. Mtu asicheleweshe kulipa saumu. Ni sunna aharakishe kulipa saumu ile ambayo anadaiwa kwa ajili ya kutakata na kutakasa lile jukumu lake, kwa sababu mtu hajijui ataishi muda gani. Kwa hiyo akifika mwezi wa Shawwal, kama ana deni la Ramadhani, haraka haraka alilipe, sababu mtu hajijui ataishi miaka mingapi au muda gani. Wayustahabu an yakuna alqada'u mutatabi'a, na ni sunna iwe kulipa ni mutatabi'an, kwa kufuatisha zile siku. Kama adaiwa siku mbili azifunge kwa mfululizo, siku tano azifunge kwa mfululizo, ni sunna, si lazima. Lianna alqadaa yahki aladaa, kwa sababu kulipa kunaiga kule kutekeleza. Wa illam yaqdi ala alfawr wajaba alazmu alayhi, na asipolipa kwa haraka ni wajibu kuazimia hivyo, kuazimia kwamba atalipa kwa haraka. Wayajuzu lahu ta'khir, na inajuzu kwake kuchelewesha. Lianna waktahu muwassa, kwa sababu wakati wake ni mpana, wakati wa kulipa wakati wa kulipa ni mpana. Wa kullu wajibin muwassa'in yajuzu ta'khiruhu ma'a al'azmi alayhi, kila wajibu ambao una muda mpana mrefu yajuzu kuchelewesha pamoja na kuazimia hilo la kuchelewesha. Kama yajuzu tafriqatuhu, kama pia inavyojuzu kupambanua zile siku zake, bi an yasuma mutafarriqa, kwa kuzifunga mbali mbali. Sio lazima azifululize siku 7 au siku 5 mfululizo, anaweza akafunga alafu akapumzika akafunga nyingine. Lakin idha lam yabqa min sha'bana illa qadru ma alayhi fa innahu yajibu at-tatabu'u ijma'an lidhiqi alwaqti, lakini isipobakia katika mwezi wa Shaaban isipokuwa kiasi cha zile siku anazodaiwa, hapo atawajibika kuzifunga mfululizo kwa itifaki ya maulama, lidhiqi alwaqti, kwa sababu ya dhiki ya wakati. Kama mtu anadaiwa siku 7 na imebaki wiki moja tu kwa kumalizika mwezi wa Shaaban, hapo ni lazima azifunge siku 7 mfululizo. Wala yajuzu ta'khiruhu ila ma ba'da Ramadhan al-akhari lighairi udhrin, haijuzu kuchelewesha kufunga mpaka baada ya Ramadhani nyingine. Kuchelewesha bila udhuru haijuzu, kuchelewesha bila udhur haijuzu. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, kana yakunu alayya as-sawmu fi Ramadhan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'bana limakani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Asema inakuwa kwangu saumu katika Ramadhan siwezi kuilipa isipokuwa katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu Ya daraja ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani Mtume alikuwa akifunga sana somo za sunna katika mwezi wa Shaaban, ndipo Mama Aisha radhiallahu anha anapopata nafasi ya kulipa deni lake la Ramadhani, ndio limakani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Fadalla hadha ala anna waqta alqada'i muwassa, hii inafahamisha kwamba wakati wa kulipa ni wakati mrefu mpana, ila alla yabqa min Shaabana illa qadru alayami allati alayhi, mpaka isibakie katika Shaaban isipokuwa zile siku ambazo isipokuwa kiasi cha zile siku anazodaiwa. Fayajibu alayhi siyamuha qabla dukhuli Ramadhana aljadid, ni wajibu kuzifunga kabla ya kuingia Ramadhani mpya. Fa in akhara alqadaa hatta ata alayhi Ramadhanu aljadid, akichelewesha kulipa mpaka ikafika Ramadhani mpya, fa innahu yasumu Ramadhana alhadir wa yaqdi ma alayhi ba'dahu, huyu atafunga Ramadhani hii ya sasa, halafu atalipa lile deni alilonalo baada ya Ramadhani hiyo. Thumma in kana ta'khiruhu li'udhrin lam yatamakkan ma'ahu min alqada'i fi tilka alfatra fa innahu laysa alayhi illa alqada, ikiwa kuchelewesha kulipa ni kwa udhur ambapo hakumakinika kulipa katika fatra ile, katika kipindi kile, fa innahu laysa alayhi illa alqada, huyo hawajibiki isipokuwa kulipa peke yake. Alichelewesha kulipa mpaka ikafika Ramadhani nyingine, lakini kwa udhur, alichelewesha kwa udhur, alikuwa mgonjwa mwaka mzima mpaka ikafika Ramadhani nyingine hajalipa ile Ramadhani iliyopita. Hapo ni kwamba hatalipa, ukimalizika Ramadhani hii atalipa tu zile siku alizoziwacha. Hii ni ikiwa amechelewesha kwa udhur. Wa in kana li ghairi udhrin, ikiwa amechelewesha bila ya udhur, wajaba alayhi ma'a alqada'i it'amu miskinin an kulli yawmin nisfu sa'in min quti albalad, atawajibika pamoja na kulipa kumpa chakula maskini kila siku nusu ya pishi katika chakula cha pale mjini. Ikiwa amechelewesha kulipa saumu mpaka bila udhur, mpaka ikafika Ramadhani nyingine hajalipa, hapo atafunga hii Ramadhani, halafu ikimalizika Ramadhani atalipa lile deni la Ramadhani ile pamoja na kumpa chakula maskini kila siku aliyoiacha, ampe chakula nusu ya saa. Wa immata man alayhi alqada'u qabla dukhuli Ramadhan aljadid fala shay'a alayhi lianna lahu ta'khirahu fi tilka alfatrati allati mata fiha. Akifa mtu ambaye ana qadha, anawajibika kulipa saumu, akafa kabla ya kuingia Ramadhani ile mpya, huyu fala shay'a alayhi, hapana kitu juu yake. Kama alikufa kabla hajalipa, fahamu, alikufa mtu ambaye ana deni la kulipa akafa kabla ya kuingia Ramadhani ile nyingine, fala shay'a alayhi, huyu hakuna dhambi juu yake. Lianna lahu ta'khirahu fi tilka alfatra allati mata fiha, kwa sababu kwa inajuzu kwake kuichelewesha katika kipindi kile alichokufa. Fahamu, yeye yajuzu kuakhirisha kulipa. Kwa hiyo akafariki katika kipindi kile kabla hajalipa, huyu hana madhambi. Wa immata ba'da Ramadhana aljadid, na mtu akifa baada ya Ramadhani ile mpya, fa idha kana au fa in kana ta'khiruhu alqadaa li'udhrin, ikiwa kuchelewesha kwake kulipa ni kwa ajili ya udhur, Kalmarad, kama maradhi, wasafar, na safari, hatta adrakahu Ramadhanul jadid, mpaka ikamdiriki Ramadhani mpya, fala shay'a alayhi aidan, huyu pia hakuna kitu juu yake. Kwa sababu gani? Amechelewesha kulipa kwa udhur. Wa in kana ta'khiruhu lighairi udhrin, ikiwa kuchelewesha kwake ni bila ya udhur, amechelewesha kulipa mpaka ikafika Ramadhani nyingine, huyu wajabatil kafaratu fi tarikatihi, huyu ni wajibu kafara katika mali yake aliyoiacha. Yani alikufa kabla hajalipa, alikufa kabla hajalipa lile deni la Ramadhani iliyopita, tena alichelewesha kulipa bila udhur. Huyu wajabatil kafara fi tarikatihi, ni wajibu kafara katika tarika yake, mali yake aliyoiacha. Bi an yukhraja anhu it'amu miskinin an kulli yawmin, itolewe katika ile mali aliyoiacha yule maiti kumlisha maskini kila siku, apewe chakula maskini kila siku aliyoiacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu alichelewesha kulipa bila udhuru akafariki. Wa immata man alayhi saumu kafara, na kifa ambaye ana saumu ya kafara, kasaumi kafarati dhihar, kama saumu ya kafara la dhihar, saumu ya kafara la dhihar. Dhihar ni mtu kumwambia mke wake, wewe ni kama mamangu, au mkono wako ni kama mkono wa mamangu, au mgongo wako ni kama mgongo wa mamangu. Huyu ni kwamba ameharamisha kumuingilia mke wake. Ni haramu pale kumuingilia mke wake kwa sababu ya maneno hayo. Sasa huyu lazima alipe kafara. Nafahamu, huyu lazima alipe kafara. Ndio wa immata man alayhi saumu kafara, akifa mtu ambaye ana saumu ya kafara, kama saumu ya kafara la dhihar, wa saumi alwajibi an dami almut'ati fil hajj, na saumu ya wajib ya mnyama wa mut'a tamattu katika haji, fa innahu yut'amu anhu an kulli yawmin miskinun, huyu atatolewa chakula kwa kila siku, maskini mmoja atapewa chakula katika mali yake aliyoiacha, atolewe chakula kila siku, apewe chakula maskini, chakula cha siku moja. Wala yusamu anhu, wala hafungiwi saumu. Huyu aliyekufa hafungiwi saumu, bali analipiwa chakula. Tena sio chakula cha mchana mzima, bali ni ile ile tu mud, kama kilo kasrobo tu. Wayakunu lit'amu min tarikatihi, itakuwa ile kumtolea chakula ni katika mali yake aliyoacha. Liannahu siyamun la tadkhuluhu niyaba fil haya, sababu hii ni saumu haiingiliwi na unaibu katika uhai. Fakadha ba'da almamat, vile vile baada ya kufa huwezi ukamfungia mtu, iwe yuko hai au akifa, huwezi ukamfungia. Kama sala, huwezi ukamswalia mtu, bwana na safari niswalie swala yangu ya Isha, huwezi ukamswalia mtu. Na saumu ni hivyo hivyo, unafahamu, huwezi ukamfungia mtu. Wa hadha huwa qawlu akthari ahli alilmi, na hii ni kauli ya ahlul ilmi wengi. Ama saumu ya nadhiri kama itakavyokuja, hii ndiyo anayofungiwa mtu. Saumu ya nadhiri, kama aliweka nadhiri kufunga siku moja, hakufunga akafariki, sasa yule wale wanaomrithi wanaweza wakamfungia saumu ile. Ndio imekuja hadithi man sama wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, Man sama wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu. Man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, aliyekufa na ana saumu, anawajibikiwa na saumu, atamfungia walii wake. Sasa wanasema maulama, hii ni saumu ya nadhiri, sio saumu ya Ramadhan au saumu nyingine. Wallahu alam. Ni haya itakuja katika darsa ya wiki ijayo insha Allah ya saumu ya nadhiri.